Kwa kweli sina maneno ya kusema. Kwanza ile hatua ya kwanza, napenda kuwashukuru wasanii, kwa mfano Johari alinifuata akasema, "Mama, wewe kama mama huwezi." Johari akalivalia njuga, Waswahili wanasema.
Hongera sana Johari, big up, big up, big up.
Yani kwa jina.
Ni maneno ya mama mzazi wa aliyekuwa nguli wa filamu hapa nchini Steven Kanumba wakati akiwashukuru Watanzania kupitia moja ya kipindi cha redio kinachorushwa na Global Radio inayomilikiwa na makampuni ya Global Group baada ya mwitikio wa Tanzania katika kumsaidia gharama za matibabu kijana wake Seth Bosco ambaye pia alikuwa akifanya shughuli za uigizaji katika tasnia ya Bongo Movie akiwa na marehemu kaka yake Steven Kanumba. Kwa mujibu wa taarifa ya Mama Kanumba ni kwamba kijana wake Seth Bosco aliamka akiwa mzima na kwenda kanisani, lakini aliporejea nyumbani hakuweza tena kujihudumia mwenyewe kama alivyokuwa akifanya hapo awali kufuatia tatizo la kupooza kuanzia eneo la kiuno kushuka miguuni. Kutokana na ulemavu uliomkumba kijana Seth Bosco, inamlazimu Mama Kanumba kumhudumia kijana wake kwa shughuli mbalimbali ikiwemo chakula na malazi, na hivyo kuhitaji msaada zaidi kutoka kwa Wasamaria wema. Wakati hayo yakiendelea, hivi karibuni kumesambaa video fupi ikimuonesha baba mzazi wa marehemu Steven Kanumba, Mzee Charles Kanumba, akiomba Watanzania kumsaidia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa miguu unaomsumbua. Kwa maelezo aliyoyatoa kwenye video hiyo, Mzee Charles Kanumba alikumbwa na mkasa wa kusumbuliwa na ugonjwa wa miguu baada ya kudondoka chooni kufuatia kupokea taarifa ya kufariki kwa kijana wake Steven Kanumba ambaye alikuwa akimsaidia kujikimu katika maisha yake ya kila siku.
Lakini siku ya tarehe 6 nikapigiwa simu kaburini kwamba amefariki, nilipigiwa na dada yake. Basi presha ilipanda, nikaenda chooni. Nilipoenda chooni nikaenda kuanguka, nikaangukia goti, magoti yote nikayapiga kwenye lami, kwenye simenti. Basi kikombe kikawa kimevunjika, nasumbuliwa sasa mguu
Mzee Charles Kanumba anaomba Watanzania kumsaidia kwa hali na mali ili kuweza kupata kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya matibabu ya afya yake.
Na nyonga, mpaka wataalamu hospitali kubwa kama Muhimbili, milioni 10 sifanye kazi yote hiyo. Na nilishawahi kuomba mdogo wangu Magufuli anisaidie hiyo hela ili niweze kwenda kutibiwa, ili niweze kupona. Na miaka 64.
Dunia hii ina mitihani ya kila aina. Mambo yanaweza kukuandama hadi ukahisi dunia imekuelemea na Mwenyezi Mungu amekuacha. Lakini jambo la faraja ni kwamba Mungu hutumia njia mbalimbali ikiwemo watu wanaotuzunguka kurejesha furaha na tumaini kwenye maisha wakati wa changamoto na mapito. Watanzania daima tumekuwa wakarimu, tukisaidiana na kushikana mikono katika hali mbalimbali tunazopitia kwenye maisha ikiwemo ugonjwa. Ni matumaini yangu tutashiriki katika kuisaidia familia hii ili kurejesha furaha kwa Mzee Charles Kanumba. Mchango wako waweza kuutuma kupitia namba ya simu 0757490003. Jina la usajili ni Peter Katoto. Mwandaji wa makala hii ni Lucas Masungwa. Mimi naitwa Salma Hamim. Makala hii imedhaminiwa na GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa usalama wa mzigo wako, tumia GNM Cargo. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi.
Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo inayojaza kontena futi 20 kwa 40 pamoja na mizigo. Pia wanaandaa nyaraka muhimu kama vile packing list na kadhalika. JNM Cargo anapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.